A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni fursa nyingine aliyotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya muda tuweze kukumbushana aliyokuwa ya kheri na tukumbushane aliyokuwa ya shari tuyaache pia. Maana sisi ni khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kwa hivyo lazima saa yote tukumbushane, tupiane nasiha, tukatazane mabaya kwa mapenzi na tufundishane mazuri pia kwa mapenzi. Leo ndugu wapenzi, mada yetu mabaya yanayokupata. Siku zote tunajua kuna mengi duniani, tunapitia mambo yanatuumiza. Nini tufanye? Vipi tuwe? Hal tulie, tupige kelele, tulaumu, tuseme kwa nini mimi, kwa nini hivi? La, yanayotupata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala si mabaya, lakini kuna binadamu wanaotufanyia mabaya. Ndio hayo mimi nimekusudia leo tuzungumze yale unayofanyiwa na watu mabaya. Allah sisi anatupenda sana, anatupa rehema zake nyingi ambazo hatuwezi kuzihesabu wala nyingine hatujazionapo. Kwa hivyo Allah anatupa ni mazuri, sisi tunafikiria shari, lakini la, lakini binadamu ndio wanaotufanyia mabaya, wakatuharibia maisha yetu, wakatudhiki, wakatudharau, wakatufanyia mengi. Nini utafanya? Vipi utakuwa? Usiache matatizo ambayo unapitia yakakupokonya imani yako na raha yako ya nafsi na utulivu wako. Utasema mimi naumia, mimi siwezi. Lakini kumbuka, pale unapoumia ndio unakuwa, una grow. Wazungu wanakuambia you grow with difficulties, una grow. Kwa kupitia mambo na matatizo na mitihani ndipo unapopata nguvu ya kweli, lakini mpaka tuyasubirie, mpaka tuyakubali, sio tu hivi rahisi. Unapata hikma, unajua mi sintalipa mabaya, mi sintamfanyia mtu mabaya alionifanyia mabaya, mi sintamwombea dua mbaya alioniapiza. Lakini uwe na subra ya kweli, na si rahisi, lakini tuelekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutafute msaada kwake, nguvu kwake. Waja wema wengi walipitia mambo mabaya, maanbia wote, manabii wote walipitia mambo, walikerwa na watu wao wa familia yao, walikataliwa dawa waliokuja nayo na watu wao kabla watu wa mbali. Kwa hivyo na mimi na wewe tutapitia mengi, tutapitia mabaya mengi tutakayofanyiwa, lakini nini utafanya? Vipi utakuwa? Vipi utayachukulia? Kwa hivyo nini walifanya waja wema? Lazima tusome historia ya Uislamu, tuelewe historia ya binadamu waliotangulia, tuelewe vipi walifanya, maana hawakuwa na raha tupu. Kulikuwa na mahasidi na maadui na wabaya na waovu karibu yao. Vipi walikuwa? Wala usiwe na dhana mbaya juu ya Allah, kwa Mola wako, ukasema Allah kanisahau, kudhani amekusahau, kudhani amekutupa, kudhani hakupendi. La, mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa sana kwetu, hatuwezi hata kuyafikiria vipi Allah anatupenda. Lakini mushkila ni hal sisi tunampenda Allah inavyopasa, inavyotakiwa? Maana binadamu akipata raha duniani anafikiri ni akili yake na uhodari wake na kusoma kwake na daraja zake, akasahau kuwa yale yote ni Allah kampa. Lakini anapopitia ya ama ibtilaat min Allah, imani yake ikashuka, au anapofanyiwa mabaya na watu Pia imani yake ikashuka na akataka kulipa mabaya. Tusende mbali, tumkumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam kapitia mangapi kutokana na watu wake wa karibu yake. Kafanyiwa mengi mabaya, lakini hakuna siku alilipa ubaya, bali alizidisha imani na akazidisha kuwapenda na akataka kuwasemesha kwa vizuri na mapenzi ili wakubali tauhid. Mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa sana kwetu, nasema hayana mfano. Kwa hivyo waombee hao wanaokufanyia mabaya, Allah wahidi, Allah wape mapenzi, Allah wafungue macho yao na akili zao, waelewe kuwa wanaoyafanya mabaya yatarudi, yatakuwa mabaya zaidi kwao wenyewe. Leo duniani mtu anaweza kurudishiwa ubaya wake, na kesho akhera kuna mengi yanamngojea, lakini hajui. Kwa hivyo sisi la kufanya tunapopitia yanayotuumiza tuliofanyiwa mabaya ni kuwaombea dua kuwa Mwenyezi Mungu awahidi, basi tuwaombee hidaya, basi sisi tupate hidaya, sisi tupate subra, na wao wapate hidaya, wahidiwe. Maana ikiwa watu wote ulimwenguni watakuwa na imani ya sawasawa, itakuwa hakuna kukerana, kila mmoja atapigania maisha yake na kuelekea kwa Allah. Huwezi kuwazuia binadamu wasikufanyie mabaya, wala huwezi kuwaamrisha pia wakufanyie mazuri. Hata wewe unapowafanyia mazuri, usitaraji na wao watakurudishia mazuri. Illa man rahima rabbi, ila yule aliyokuwa kweli ana imani ya kweli ndani ya nafsi yake, atalipa jema kwa jema. Lakini sio kila binadamu utakamfanyia wewe mazuri atakulipa mazuri. Kwa hivyo anayekufanyia mabaya ndo kabisa Allah anasema idfa billati hiya ahsan, lipa kwa jema, na jema kubwa ni kuwaombea dua. Huwezi kuwafanyia mazuri, labda roho inauma, lakini usilipize, waombee dua. Na dua nzuri ukimwombea mwenzako inarudi kwako, na dua mbaya pia ukimwombea mwenzako inarudi kwako. Kwa hivyo huwezi kuwalazimisha pia wakufanyie mazuri, uchaguzi ni wao wenyewe. Mtu kukufanyia lolote lile ni mtihani kwake na kwako. Anayekufanyia mazuri ni mtihani kwake na kwako, na anayekufanyia mabaya ni mtihani kwake na kwako. Tutaona hapa nani atakayekufuzu. Hali ukifanyiwa mazuri na wewe utalipa mazuri, na ukifanyiwa mabaya utasameh na utaomba kwa Mwenyezi Mungu amhidi. Na kila mtihani una natija zake, tunajua. Hata mitihani ya dunia, ya madrasa, ya shule yana natija. Huwezi kufanya we mtihani usipate natija, ya ama utafuzu ama utafeli. Mazito mara nyingi yanakufanya upate nguvu ya maisha. Wengi wamepitia mashakil mengi kwenye maisha yao, lakini ni nguvu wamepata zaidi na kusogea kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi, wakapata hikma. Baada ya mapenzi ya Allah wakapata na hikma ya kuweza kuishi maisha yao, kufikiria akhera wanakokwenda, sio dunia ambayo itakwisha. Ikiwa utajua vipi kuyachukulia mambo yenyewe, basi yatakupa nguvu na utulivu. Lakini ukichukulia hamaki, aliyekufanyia mabaya umlipe mabaya, aliyekuwa hakupendi na wewe usimpende, aliyekuwa hakupi na wewe haumpi, basi hapo inakuwa ni wewe unajipa dhiki, wewe unajipa balaa, hautapumzika nafsi yako wala akili yako. Unajipa uzito. Uzito unaanza unapokataa kuyakubali na hutaki kusogea kwa Allah. Yanakupata wewe, unakuwa wewe mwenyewe ndio unajua, wewe mwenyewe utafanya. La, binadamu ana nguvu gani? Kidole kikimuuma amekwisha nguvu yake, hata awe jabari namna gani. Unataka kulipiza wewe mwenyewe, hautaweza kulipiza. Maana wewe utarudisha ubaya na yule atafanya ubaya mwingine, itakuwa ni ubaya unaendelea mpaka maisha yanaondoka, mpaka maisha yanakwisha. Halafu unakwenda kule kutupu, hakuna kitu, maana hukutanguliza lolote lenye kheri. Ulikaa wewe unalipiza mabaya, au wewe ndio mwenye kuwafanyia watu mabaya. Kila anayesimama unataka aanguke, kila anayepata unataka akose. Kwa hivyo ikawa kazi yako wewe ni kukoroga maisha ya watu duniani, Saa ngapi utatengeza akhira yako? Usilipize. Kuwa mti uliokuwa imara, mti wenye mizizi ambayo ina nguvu, hata ikija radi mti ule hauanguki. Usiwe matawi ya mti ambao hata mtu mara moja anakata tawi analitupa chini. Lakini nani anayeweza kung'oa mti uliokuwa imara, mti uliokuwa mkubwa, mti uliokuwa mashina yake yamekwenda chini kwenye ardhi vizuri? Si rahisi kuukata mti huo. Lakini matawi anayashika mtu, anayaangusha, anayakata, ni rahisi. Tuwe mti uliokuwa mti madhubuti, mti ambao unaleta matunda mazuri, una faida kwa binadamu, una faida kwa wanyama, una faida kwa kila kitu. Kwa hivyo na sisi mabaya mengi tutapitia, lakini tukikaa karibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yote nayaona si lolote wala si chochote. Usiwape watu fursa ya kukuangusha, maana unawaendea, unawaeleza mabaya unaofanyiwa na fulani, atakufundisha ubaya, amlipize hivi, mfanyie hivi, au usimsaidie huyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ameteremsha aya kwa ajili ya Saidina Abubakar alipokuwa hataki tena kumsaidia yule jamaa yake, kwa kuwa yeye ndio alileta fitna ya Bibi Aisha radhiallahu anha. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, hal wewe hutaki kusamehewa? Kwa hivyo wasamehe na wale wanaokufanyia mabaya. Ukimsamehe mtu umempa mtihani mkubwa sana, lakini ukikataa kumsamehe au ukimlipiza mabaya, bado unajipa wewe dhiki zaidi na maisha yako yatakuwa hayana raha. Mti ni tabu kuanguka, na mu'min mu'mina wa kweli ni tabu kuangushwa, kwa sababu nguzo yake amemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajategemea mtu yoyote wala jambo lolote. Lakini tawi huweza kukatika likawa ni jepesi kwa mtu kulivuta na kulikata. Kwa hivyo imani zetu kama haziko sawa, ni rahisi sisi kuanguka, ni rahisi sisi kuangushwa na wale waliokuwa karibu yetu. Watakufitini, watakutia maneno, watakupa chuki zaidi. Lakini la, mabaya na mazuri yote yako duniani. Ni vipi sisi tunayachukulia? Inahitajia imani ya nguvu ili uweze kuwa imara. Mabaya unayoyapitia yote, mabaya yote unayoyapitia ya kufanye uwe bora, sio uzidi uchungu na chuki. Wangeelewa hao wanaokufanyia wewe mabaya, hasara inayowangoja kesho, wasingelifanya tena ubaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, mnamjua nani muflis? Nani aliyefilisika kidunia? Aliyefilisika ni mali imepotea, biashara imemharibikia, amekwenda bankrupt, huyu ndio muflis. Lakini la, fil akhira muflis si kwa pesa, kwa sababu kule hakuna pesa. Pesa ni za dunia na mambo yote ya dunia na yanakwisha. Lakini muflis atakayekuwa kesho akhira, Mwenyezi Mungu asitujalie, ni yule aliyechuma mengi mazuri duniani akayafanya, lakini na huku anadhulumu watu, anawafanyia watu mabaya. Akienda yaumul qiyama akapokonywa kheri zake zote, wakapewa wale aliowafanyia mabaya. Basi wangeelewa wote wanaofanyia wenzi wao mabaya ya aina yoyote kuwa ni hasara kubwa kesho, hawana pa kukimbia, hakuna kitakachowasaidia, mazuri yao waliyagawa, hawana habari. Kwa hivyo kungekuwa hakuna ubaya duniani. Allah anatupa mapenzi ili na sisi tupendane, anatufundisha. Allah anatusameh kwa dhambi zetu ili na sisi tusameheane, tusilipizane mabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa rehma zake nyingi ili na sisi tutoe rehma zetu kwa wenzetu na kwa kila kilichoko duniani, kilichoumbwa kinataka rehma. Rehma ni mapenzi ya hali ya juu sana. Kwa hivyo mbona hatufahamu? Tunasema tunampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbona hatujamfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia nini sisi? Na sisi tukachukua sifa zake tukawafanyia wenzetu, badala ya kupeana mabaya na dhiki duniani tukafundishana mazuri. Kila anachotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka na sisi tuwape wenzetu. Hatupi mabaya, Mbona sisi tunapeana mabaya? Hatudhulumu, mbona sisi tunadhulumiana? Yote ni kuwa hatujamfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Binadamu wanahitajia msaada na ukumbusho na nasiha ili waishi kwa furaha, lakini wako wanakerana. Ukumbusho na mapenzi ni kama gari na petroli. Gari yako umeijaza tenki, lakini kuna siku petroli itakwisha, japo hauendi mbali hapo karibu unapokwenda inatumika petroli, inakuisha, inabidi ujaze petroli ingine. Kwa hivyo na sisi binadamu tunahitajia nasiha, ndio petroli yetu. Tunahitajia mapenzi baina yetu, ndio petroli yetu. Tunahitajia maneno mazuri na muamala mzuri, ndio petroli yetu ya kutupa nguvu tukaweza kupendana. Leo ikiwa tutafanyiana mabaya, tutakuwa mbali mbali, itakuwa chuki imetawala kwenye maisha yetu, ubaya umetawala kwenye nafsi zetu, hatupati faida yoyote. Basi sote tujifunze vipi kuishi na watu na kuwafanyia mazuri. Faida inarudi kwetu sisi wenyewe. Kila unalolifanya ujue litarudi kwako. Tuwe na hadafu, tuwe na nia ya kuwafanyia watu mazuri kwa kila siku ile unayoamka. Wewe sema leo mimi nataka nimfurahishe mtu, nifurahishe watu. Hata kwa ile smile yako, kule kutabasam kwako, ukimwona mtu na kumpa salamu, utakuwa umeeneza wema, umeeneza amani, umeeneza mapenzi. Lakini leo hata salamu hutoi, vipi inakuwa siku yako? Wangapi wanaowafanyia wake zao au waume zao mabaya? Wanaishi ndani ya nyumba moja, na hawa cha ajabu walipendana ndio wakaoana. Hawakulazimishwa, lakini tena wakafanyiana mabaya. Ni maisha ya aina gani yanakuwa ndani ya nyumba ile? Nyumba iliyokosa mapenzi, nyumba iliyokosa mafahamiano, nyumba iliyokosa amani, na nafsi haiwezi kutulia na akili haiwezi kutulia. Inakuwa we unaishi basi unaishi tu. Kwa hivyo mabaya tunayavuta sisi wenyewe mara nyingine. Faida gani wanapata? Au wale mawifi wanaochukiana, mashemegi wanaochukiana, wake wenza wanaochukiana na kufanyiana mabaya ya ajabu. Mama mkwe anapomchukia yule msichana aliyeolewa, au msichana aliyeolewa kumchukia mama mkwe wake, na wengi tunaoishi nao, au majirani pia. Haya ni maradhi mabaya sana, sijui yalitoka wapi, sijui alitufundisha nani. Chuki na roho chafu ya kufanyiana mabaya. Basi nini utafanya ndugu mpenzi unapopitia mambo kama haya? Walio karibu yako, walio mbali yako, waliokuwa jamaa zako, waliokuwa unafanya nao kazi, unakutana nao wanakufanyia mabaya, nini utafanya? Vipi utakuwa? Hal na wewe utakuwa kama wao au utakuwa ahsan kuliko wao? Tuwe ahsan, tuonyeshe mfano mzuri aliokuwa ametufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katufundisha mengi mazuri. Yalikuwa anatukanwa, yalikuwa anapigwa, anatupiwa uchafu, anafanyiwa mengi mabaya, lakini siku moja hakulipa ubaya, hakurudisha ubaya, na hata dua mbaya hakuwaombea. Alipokwenda Taif kwenda kutangaza kilma ya la ilaha illallah, nini walimfanyia? Hebu turudi tusome historia ya Uislamu. Hakuwalipiza na hata dua hakuwaombea mbaya. Anamwambia Mwenyezi Mungu, na kuomba uahidi hawa watu, maanake wanaoyafanya hawayajui. Huenda kikatoka kizazi kutoka kwao kitakachokubali haki. Kwa hivyo na mimi na wewe, Uislamu umetufunza mengi, lakini ni yale tunayoyataka tunayachukua, tusiyoyataka tunayarusha, sijui tunamrushia nani. Ndugu wapenzi, tuache roho chafu, tuache ubaya, tutoe chuki ndani ya nyoyo zetu na akili zetu, tupate tupumzike. Aliyekuwa na chuki na mwenzake hapumziki, aliokuwa na nia mbaya na mwenzake hapumziki.
Hata akawa na kila kitu fi dunia na utajiri wote, lakini hana raha bado, kwa sababu roho yake chafu na akili inakuwa chafu, hafikirii ila machafu, hafanyi ila mabaya, lakini anasahau kuwa mabaya yale yatarudi kwake, na mara nyingine anarudi kwa kizazi chako, lakini ukawa wewe ni kama hayawani wala hujali. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi, atuelekeze kwenye haki na tujalie tupate tabia alizotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuzishike mpaka tuondoke fi hadha dunya. Walhamdulillahi rabbil alamin.